Vijana oye! Tuendelee kukaza hapo hapo, tuendelee kuongeza kasi, tuendelee kuunganishana pamoja, kushirikiana. Tanzania hii ni yetu sote. Lakini kubwa, tuendelee kuhimiza amani, umoja na mshikamano. CCM oye! Mheshimiwa Rais wetu mmekuwa mkimsikia mara kwa mara namna ambavyo anapenda michezo. Yeye mwenyewe anafanya sana mazoezi na michezo, ni mwanamichezo namba 1. Mmeona mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika sekta ya michezo. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, bajeti ya Wizara ya Michezo ilikuwa bilioni 35, lakini ndani ya muda mfupi sana mwaka 2025/26 ameipandisha mpaka shilingi bilioni 519. Tulianza ngapi wakati anaingia? Alafu baada ya mwaka imekuwa ngapi? 510 na yani zaidi ya sio mara 15 17 huko. Nani kama Dr. Samia? Lakini mwaka huu bajeti inayoanza Julai 1 mwaka 2026/27 anaitoa kutoka bilioni 519 kwenda shilingi bilioni 525. Padogo hapo. Lakini tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze pia Mheshimiwa Makonda, ndugu yetu Msigwa pia katibu mkuu, kwa kazi nzuri wanayoifanya na kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa mimi nimefurahi kwamba katika ngazi yetu ya mitaa mmeweza kuakisi jambo nzuri na kubwa na kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya pamoja na wizara yetu ya michezo. CCM oye! Niliwaahidi nitakuja na Kairuki Cup, si ndio? Kwa nafurahi kwamba mmeanza amsha, mmeanza kufungua njia. Naamini tutakapofika katika Kairuki Cup basi tutakuwa tuna timu ambazo zimebobea, timu ambazo kweli zitaonyesha vipaji. Kwa muda mfupi tu nilipoangalia fainali hii kati ya Mbezi Makabe na Mbezi Center, nimeona vipaji vya hali ya juu sana. Lakini natambua vipaji katika timu zote 8 za mitaa yetu, na niwashukuru na kuwapongeza sana wenyeviti wetu wa mitaa kwa namna ambavyo mnaendelea kuhamasisha, kuimarisha na kukuza michezo katika mitaa yenu. Tunaamini tutakuja kupata wachezaji wengine watakaoingia katika ligi kuu pamoja na ligi zingine ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Wote mnafahamu nchi yetu inajiandaa na mashindano ya kimataifa ya AFCON mwaka 2027. Tumejipanga, bajeti ya kutosha, miji imejipanga. Zitakuwa kuna mechi zingine zitachezwa Dar es Salaam. Naamini na watakao kuwa wakishiriki huku tutatoa ofa na wenyewe waende kushiriki. Na mimi nadhani huko baadaye nitaandaa screen katika jimbo letu la Kibamba ili tuweze kufuatilia mashindano ya AFCON huku huku katika jimbo letu la Kibamba. Kibamba oye! Nimesikiliza changamoto ya ukosefu wa viwanja na nimshukuru Bwana Maziku mlezi wenu kwa kubaini viwanja 9 ambavyo vina changamoto. Nitakaa nao pamoja na wenyeviti wetu wa mtaa kuweza kujua tunaanza na kiwanja kipi katika kukiweka katika hali iliyo nzuri ili muweze kupata sehemu ya kufanyia mazoezi. Mazoezi oye! Lakini la pili, nimesikia swala la mikopo, tayari tumeshaanza. Juzi walijitokeza wachache, inawezekana wengine kwa kuhofia wakifikiri watakamatwa, labda wana mikopo ya nyuma. Mimi niwatoe hofu ndugu zangu, tulikuwa tunataka vikundi ambavyo vimesajiliwa havina mikopo. Kwa hiyo wale ambao hawana mikopo karibuni, na kwa wale wengine ambao bado hawana vikundi bado mnayo nafasi, tutaendelea kuketi kuweza kuvisajili. Lakini kwa upande wa fursa za kampuni za usafi na nyinginezo, ukiangalia katika ilani yetu ya uchaguzi na sheria ya manunuzi ya umma imetengwa 30% ya manunuzi yote ya umma katika serikali kuu na katika halmashauri zetu za wilaya zitatolewa kwa wanawake, vijana, wazee, watu wenye ulemavu. Vijana oye! Kwa hiyo kubwa tu tutakuja kukaa kwa kushirikiana na uongozi wa vijana na chama ili kuweza kuwapitisha katika semina mbalimbali, mjue taratibu zikoje ili muweze kukidhi Katika michakato hiyo ya kupata zabuni kwa ajili ya manunuzi kwa umma kama fursa ambayo imetolewa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake. CCM oyee! Nipende kusema kwa timu zote zilizoshiriki zile saba, si ameshinda Makabe? Timu saba kwanza, achana na ya nane, ya nane mshindi. Zile timu saba ambazo hazijapata ubingwa nitawapatia shilingi 300,000 tatu. Alafu sasa niseme nisiseme? Alafu kwa wale mabingwa wetu Mbezi Makabe, Makabe oye! Kwa wale wa Mbezi Makabe nimshukuru diwani. Diwani kwanza hongera. Mmepata mbuzi jamani. Sasa nikawa nauliza tunakuja kumnywa supu tunamfanyaje? Na supu hiyo tunainywea wapi? Nimshukuru sana diwani kwa kazi nzuri na kwa zawadi hiyo nzuri. Diwani oye! Lakini niwashukuru sana wenye viti wetu wa mtaa, sababu najua gharama ambayo mmekuwa mkiitumia katika mazoezi na hadi kufika hapa. Wenye viti wa mitaa wana mchango mkubwa, lakini na nyinyi wenyewe kabisa. Ili kumaliza uondo, kwa Mbezi Makabe nitawapatia shilingi milioni 1. Makabe oye! Makabe.